J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Lengo ni kwenda kuzuia. Umeanza na back five, ameanza na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, kaanza na Chemalone, Abdurazaki Hamza, kaanza na Charabu Karabu. Watano. Una goli moja. Mimi nikaamini kabisa huyu kocha anaenda kumtoa Fabrice Ngoma. Umeelewa? Anamuingiza Debora Fernandes Mavambo. Anaenda kumwambia Kibudi, rudi nyuma, Ateba simama mstari wa kati, tunazuia. Shughuli ishie pale, kwa sababu ule ukuta wangeamua kuzuia, tungeondoka hata na sare ile siku kabisa. Lakini dharau. Nini? Dharau ndio imewaponza. Na kama wataendelea na hizi dharau, hata kwa Mkapa Foxen atafufukia kwetu.
Lakini huenda labda kocha aliona kwamba bao ni la mapema mno, kwa hiyo zipo dakika nyingi sana, wakianza kupaki basi ndivyo ambavyo wanaruhusu wapinzani kuweza kuwafikia kwa ukaribu.
Kwa maana nimekwambia kupaki basi ni miongoni mwa njia ya kujihami. Ushapata goli, dakika 45 zimeisha. Dakika 45 ya pili una uwezo wa kuzuia, lakini ukiendelea kufunguka unapigwa magoli ya kushtukiza. Mabeki wanakuwa hawajajipanga vizuri, kama ilivyotokea goli tulizofungwa. Tumefungwa goli la pili, unanielewa, katikati ya mabeki wanne. Yaani yule jamaa kafunga, yuko na mabeki wanne. Kwa sababu gani kafunga kwenye mabeki wanne? Mabeki hawajajipanga, kwa sababu timu ilikuwa haipo kwenye shape ya kuzuia. Na ndio maana jamaa akapata goli katikati ya mabeki wanne. Hadi Musa Kamara anashangaa hao. Kwa sababu gani haiko kwenye shape ya kuzuia? Lakini kama timu iko kwenye shape ya kuzuia, ina maana kila beki angekaa kwenye position yake, yale mambo asingetukuta. Kwa Simba abadilishe mfumo, akipata goli amheshimu Benchika. Alikuwa ni aina ya kocha, akipata goli moja anatoa forward wote, anaingiza mabeki na anaondoka na matokeo. Robertinho akipata goli anatoa maforward wote, anaingiza mabeki na anapata matokeo. Sasa kwa nini yeye? Inabidi ajifunze kwenye hilo na abadilike. Akiendelea vile ataendelea kupasuka.
Sasa Mchome, tuhamie kwenye tetesi. Young Africans wanahusishwa huenda deal done tayari kwa upande wa Kevin Nasho, kiungo mkabaji kutoka Singida Black Stars. Kwako na maoni gani juu ya hili? Na je, Yanga wana uhitaji la kiungo mkabaji kwa sasa?
Ya ni miongoni mwa Kevin Nasho ni natural namba 6 ule, si ndio? Au namba 8, namba 6. Na ukiangalia Yanga wana namba 8 wawili, wana Mudathiri Yahya Abbas, wana Duke Abuya. Namba 6 wanaye mmoja, Khalid Aucho. Kwa hiyo kama hivi Khalid Aucho kaumia, unaona kabisa anafosiwa namba 6 mwingine akasimame pale. Kimajukumu wanakuwa wanaingiliana na Mudathiri Yahya Abbas, kwa sababu maeneo aliozoea kucheza Duke Abuya sio namba 6 na namba 8, unaona wanagongana. Mpira unapigwa pasi, Duke Abuya yuko hapo, muda yuko hapo, kwa sababu wote ni namba 8. Kwa kitendo cha Yanga kumsajili namba 6 mwingine kitawasaidia kwamba atakitokea Khalid Aucho kachoka au kaumia, yule namba 6 natural anasimama pale kati. Yanga kipindi inaanza ilikuwa ni sabu ya Mudathiri Yahya anaingia Duke Abuya. Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba tayari kuna muingiliano wa majukumu. Kwa kama Yanga watamsajili namba 6 mwingine ambaye atakuwa bora mwenye kiwango kama Kevin Nashon, atawasaidia pia.
Kwa Kevin Nasho, kwa namna ambavyo amepita Geita Gold, amepita kama hivyo Singida Black Stars, kiwango chake unaona kinashabiana na Khalid Aucho au bado Young Africans watafute mbadala wa Aucho, mchezaji wa kimataifa?
Unaweza usipate huyo kimataifa akija anaweza asilingane na Khalid Aucho, kwa sababu kila mmoja ana aina ya uchezaji wake. Unajua kuna namba 6 kwa mfano, Tuna namba 6 moja sisi tunamuita Putin. Kutoka nani ule mrefu ule Sadio Kanouté. Umeelewa? Aina uchezaji wake na Mzamiru tofauti, aina uchezaji wake na Bakasari tofauti, aina uchezaji wake na Debora Fernandes Mavambo tofauti, lakini wote ni namba 6 na wote wakiwepo pale watimiza majukumu yao. Kwa anaweza akaja yule Kevin Nashon asicheze sawa na Khalid Aucho, lakini kwenye utimizaji wa majukumu wakawa sawa. Umeelewa? Huyu anapiga pasi, anazuia, lakini aina uzuiaji wake na yule tofauti. Mwingine anatumia miguu, mwingine anatumia mwili. Aucho ana mabavu, anaweza akakupa mwili ukalala, akachukua mali akatembea. Yule ana nguvu labda chache, akatumia misuli ya miguu na nini na akili zake Mungu alizompa, akachukua mali akatembea. Lakini wote wamepokonya mipira na wote ni namba 6. Kwa hiyo shida ni kuwalinganisha. Wakiacha kulinganishwa, wote ni wachezaji wazuri.
Sawa, tetesi pia inasemekana Aishi Salum Manula Tanzania 1 amechoka kukalia mbao ndefu ndani ya Simba Sports Club. Inasemekana kwamba tayari ananukia kwenye mitaa ya Jangwani. Kwako na maoni gani Mchome?
Aondoke tu. Aondoke kwa sababu gani? Unajua Tanzania hatuna golikipa wa Taifa Stars zaidi ya Aishi Manula. Ukiangalia kina Ali Salimu, wakina Metacha Mnata, wengine wote wale ni second selection. Lakini first selection ni Aishi Salum Manula. Kitendo cha kumweka benchi Aishi Manula unaiathiri karia yake ya mpira, unaiathiri timu ya taifa kwa sababu ile ndio first 11 unayemwanzisha hana msaada kwenye taifa lako. Kwa kitendo cha Aishi Manula kuondoka kwenda kupata game fitness, match fitness nyingi itatusaidia sisi wa Tanzania kupata golikipa aliye bora. Sio, unanielewa kijana? Ukizingatia Taifa Stars tupo kwenye AFCON, sio tupo kwenye Chani, tunamhitaji yule golikipa ni wa ndani, anadaka au mashindano yote. Akiendelea kuwa benchi ingekuwaje? Tunaathiri timu ya taifa. Kwa hiyo aondoke, kwa sababu kwanza mimi Musa Kamara kiwango chake mwenyewe naona ni cha kawaida tu. Sika anafungika au afungiki? Anafungika. Kwa Musa Kamara ni mbovu. Spider-Man mbovu wa kawaida tu.
Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea Aishi Manula kukalia mbao ndefu ndani ya Simba Sports?
Ni utaifa. Unajua Watanzania wengi tuna asili ya kuandafia wachezaji wa kigeni. Utaifa. Kuna moment unaona Mutale anapata namba lakini Balua yuko bench. Kuna yule mchezaji anaingiaga na shanga kichwani. Anaingia na shanga kichwani za Disco Light Mukwala, lakini Mashaka Mashaka Simoni Valentino na ameanza ameonyesha anakuwa na goli sijui 2 kwenye ligi, umeelewa? Lakini anakaa benchi anaanza Mukwala. Kwa nagundua kwamba Watanzania bado ni washamba, tuthamini vya kwetu hata kama wana viwango vizuri, tunawapa heshima wageni. Mashaka Mashaka na Mukwala, mimi naondoka na Mashaka Mashaka kwa sababu ni aina ya mchezaji anapiga kwenye box, anapiga nje ya box na anapiga on target. Ana weight nzuri, ana height nzuri, ana energy, ana nguvu, lakini hapati namba kwa kuwa ni mzawa. Kwa hiyo kitendo cha Aishi Manula kuondoka ni fresh, na kama zile goli 2 kule Algeria angefungwa Aishi Manula, angetukanwa hadi na mtoto mdogo kwa sababu ni mzawa. Kwa kuna kama kaubaguzi. Yeah.
Sawa sawa. Je, Aishi Manula kama atafanikiwa kwenda Young Africans atakutana na Diarra. Je, vita yake unaionaje hapo?
Uzuri wa Yanga wana rotation ya magolikipa. Kuna mechi baadhi anadaka komeni unajua. Kwa hiyo akienda kule nadhani atapata namba uhakika. Yanga wana asili ya kuwaheshimisha watu. Tofauti ya Yanga na Simba, Yanga anathamini wazawa. Kwa asili ya kuwaheshimisha watu, unaona kabisa backline inayotamba Yanga viungo ni wazawa. Kwa hiyo Aishi Manula akienda lazima apate namba. Kwa sababu kule aliko hata CRDB Confederation sidhani kama atadaka. Sasa bora aondoke. Yaani Simba wanachokifanya this time ni kumnyoosha kwamba wewe usababisha sisi tukawekwa kwenye mabango. Sasa wewe tutakunyoosha. Sio kwamba Manula kiwango kimeisha, bango lile la 5-1 ndio linawaumiza viongozi. Kwa hiyo I believe this time Kamara anafungika vibaya mno. Kapigwa mara mbili na Yanga, mdomo zwi, anafungwa mdomo zwi, na ataendelea kufungwa kufungwa kufungwa. Lakini kwa kuwa ni mchezaji wa kigeni fresh, watu watalinda haiba yake. Si hajui Kiswahili. Shida hajui Kiswahili. Angekuwa anaongea Kiswahili watu wangekuwa washamtukana.
So anaona wanamuweza, lakini anaongea Kiingereza. Manula naye angekuwa aongei Kiswahili angekuwa na namba pale. Mbona golikipa mzuri?
Kwa Manula ndani ya Young Africans ni mara sahihi kabisa yeye kwenda.
Lengo ni kulinda kipaji chake. Kama yeye na management yake imeona ni sahihi na anaona kuna uhakika wa kupata namba, ende zake. Why not? Anaenda anapata namba.
Na inakuwaje Simba mna magolikipa zaidi ya watano? Maana yupo Ali Salim, yuko Kamara, lakini pia yupo mlinda mlango Ayub, lakini yupo Hussein Abel, yuko Aishi Manula. Yaani mna magolikipa zaidi ya watano ndani ya Simba.
Lakini hao wote wanakaa benchi. Maskini ya Mungu, kama yule Abeli yule, anaitwa nani Abeli yule?
Hussein Abel.
Hussein Abeli, sio kadaka mechi moja msimu mzima mwaka jana. Msimu hata moja. Wachezaji wengine wanaga future wallahi. Sasa mimi nisajiliwe nikakae benchi? Haiwezekani kukaa benchi. Nisinge kubali kabisa.
Kitu gani sasa Simba akifanye? Maana ana magolikipa wengi zaidi.
Wawaache tu waondoke zao. Sasa unalipa mshahara watu wasiokufanyia kazi. Waondoke zao tu wakatafuta changamoto zingine, maisha yaendelee. So sifa kuwa Simba kati uchezi. So sifa. Ndio maana goalkeeper anajitambua, kaumwa kwenye ndege. Kajua tu kule tunakoenda sipati namba, sasa naenda kufanya nini? Kaumwa zake kwenye ndege, kabaki zake.
Sawa sawa. Zungumza na wadau na kutazama hivi sasa Mchome kuelekea katika michezo ya CAF, michezo ya raundi ya tatu. Young Africans atakuwa ugenini Kongo, Simba Sports Club mnyama atakuwa Benjamin Mkapa.
Watanzania nachoweza kuwaambia, tujiandae kisaikolojia jamani. Tunakoenda ni pagumu kuliko tulikotoka. Tunakoenda ni pagumu. Tuandae kisaikolojia, ndo mpira wa miguu, matukio tutakayoyapata tuyapokee, tuishi nayo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.